Refresh.
But on the other side tupo na Q Chief kwenye Refresh na ana kazi yake mpya inaitwa Tikisa, brand new hit song ambayo ameachia currently. And one thing I noticed kuhusiana na Q Chief ni kwamba management yako umebadilisha, and sasa hivi it's all about Double M Gang. Na swali ni kwamba kwa nini umekuwa ni mtu wa kubadilisha sana management? Kwa sababu kuna rumors ambazo zinaendelea mitaani kwamba Q Chief ana kiburi, machno sana. Pengine inaweza ikawa ni moja kati ya sababu kwa nini unakuwa haustick na management moja. Is it true?
Hizo ni kasumba tu. Unajua unapomzungumzia Q Chief na kiburi pia unatakiwa kuiuzia roho yake iko vipi. Mimi sijisifu. Mimi ni mtu mmoja very humble, afu mtu mmoja ambaye yani kwanza lako liwe sawa, langu liende baadaye. Na kama kuna mtu anapinga ambaye ananijua kweli, aweke comment yake ya wazi kabisa. Unajua eh? Yani mimi sina roho mbaya, sijazaliwa hivyo. Nimetembea sana nje ya nchi kabla ya kurudi nyumbani. I have enough exposure in life. I believe in opportunities. I believe in respecting the people who always try to do something to my life. Lakini unajua watu kama hao wanakuwaga na wapambe katikati. Na unajua mpambe ili aishi, kauli moja lazima ataweka kauli mbiu juu yake. Kwa hiyo akili zako za kusikiliza, za kusoma comment, changanya na zako. Changanya na elimu uliokuwa nayo. Be natural. Unaelewa? Mtu anaweza kaona target hii, ukimwambia Q Chief ndio inayokuaga weakness yake, akaamua kutumia hiyo hiyo. I'm just a humble guy. I'm just a humble guy who's trying to get back to his feet. And I have no problem with nobody. Lakini wao wakitaka kumchunguza sasa yule meneja wangu, wakimfuatilia, ndio watajua kwa nini mimi nimetoka. Mimi nawapa nafasi hiyo.
Alafu kingine, according to a small research ambayo baadhi ya watu wamefanya, ni kwamba Q Chief unaonekana kuwa ni msanii ambaye anaachia kazi na haombi support yoyote kutoka kwa wasanii wenzake kama inavyozoeleka kwa wasanii wengine kwamba ataachia kazi alafu later on ataomba kusaidiwa kushare kwenye mitandao ya kijamii kama Jmo anavyosema. Vipi kwa upande wako, kwa nini inakuwa tofauti? Hautaki kusaidiwa kushare?
My music is too real. It's too good to beg. Unaweza kuomba support ya kawaida kwamba jamani, ngoma yetu hiyo naomba support, kwamba mwananchi wa kawaida akusupport na kila mtu, lakini kuna some artist ambao wanahisi kabisa kwamba nikimsukuma huyu anaondoka huyu, alafu tushamalizana naye. Usipime mwanaume, don't measure a man. Usipime mwanaume, usichukue tape measure ukaanza kumpima mwanaume urefu wake, huwezi kupata, kwa sababu kila siku maumbile yake yanakuwa, kama sio chini juu, kama sio nywele fikra, kama sio ufahamu kupotea, basi unakuwa unajengeka zaidi. So with my knowledge, I don't think it's right to beg too much. Kuna some medias ambao hawanipi ushirikiano, wana sababu zao tu binafsi, and I don't think it's the right time kwenda kuanza tena kukaa chini, oh, na namtanguliza Mungu. Nimefanya 95%, 5% za Mwenyezi Mungu.
Aha, because hiyo inaweza ikawa ni moja kati ya sababu ambayo inapelekea watu kukujudge kwamba Q Chief hana ushirikiano mzuri na wasanii wenzake. Hapa juzi kati kuna moja kati ya clip ilikuwa ikisambaa sana mitandaoni na inaonyesha baadhi ya wasanii wa kitambo kina Alikiba, Mr Blue wakionekana kuwa pamoja na kupiga story, kucheka na vitu kama hivyo. Inaonyesha ni kiasi gani kwa kipindi hicho cha nyuma kulikuwa kuna ushirikiano mzuri sana kati ya wasanii wa Bongo Flava, tofauti na sasa hivi ilivyo. Do you agree?
Yaani wasanii wanataka tuwe na ushirikiano. Mimi wakati nimeanguka kule chini nilikuwa peke yangu. Nilikuwa kiatu ambacho hakina thamani kabisa. Nataka kuamini kwenye hilo, lakini sitaki kuamini sana kwenye hilo. Naamini kuna msemo mmoja wa Kiingereza anasema, I trust you but I don't trust the devil in you. Na kuamini lakini siamini shetani aliyokuwa ndani yako. Kwa hiyo kwa kipindi hiki kidogo mimi naomba waniache kidogo, wafanye kazi zao na mimi nifanye kazi zangu. Tukutane tu kwenye mazingira husika ya kazi. Najua mkusanyiko wa artist wengi ni matatizo baadaye. Mimi mwenyewe na yangu ambayo yanani drive, acha nipambane nayo. Au sio? It's good to see them doing good. It's good to support them. But it's good to be alone. It makes me relevant.
Swali lingine ni kwamba mashabiki zako wanaweza wakawa wako very shocked baada ya kuona ngoma ya video ya TID Najidai ambayo amekushirikisha wewe tayari imetoka na ndani ya video hatukuoni. Sijui sababu ni zipi, lakini according to TID kwenye interviews ambazo amekuwa akifanya, amekuwa akilalamika kwamba Q Chief afanye muziki wa biashara, unaleta masiara kwenye kazi na vitu kama hivyo. We want you to open up. Ni sababu zipi ambazo zimepelekea wewe kutokuwepo kwenye video ya TID?
Mimi nadhani maneno yote yamekuja kwa sababu sikutokea kwenye video yake. Ni mwongeaji, mropokaji, lakini kama nilivyokuambia, I'm so relevant. Najua sijawahi kumfikiria yeye kwenye maisha yangu ya muziki hata siku moja kwamba ni mtu ambaye tena nakaa naangalia nyuma kwamba labda eti nani ananifukuza au namfukuza nani. Na jaribu kuangalia video yangu, angalia quality ya video, the quality of the song, alafu angalia video yake, ni kama mtu ambaye alichukua simu ya akashoot video. Unajua kuna level unafika lazima ujitambue, uweze tu kupiga na kila director. Basi mimi ningekuwa natokea, ningekuwa na video nyingi kuliko mtu yoyote, kwa sababu kuna cameraman wengi na directors wengi ambao they want to try even kufanya kazi na mimi. I can always say no, it's not the right time. Kwa hiyo asitumie kelele nyingi kuipotosha jamii, kujitengenezea upande wake. I don't have time to speak about him. He is nobody. Ni mtu mdogo sana.
Refresh.